Watazamaji, tunamwona Kapapa la akiwa hapa. Jambo mama.
Jambo sana.
Na wewe uko Muislamu?
Mimi nakuyaomba tu kama nitaingia namna gani siye, kama mtoto wangu kuna nitamba sana Kongo.
Unataka na uko Muislamu? Unataka uko Muislamu?
Hata sasa hii.
Unaweza kusema sema tu Allahu Akbar.
Wala Akbar.
Idi Mbaraka kwa Waislamu wote wa ulimwengu mzima. Idi Mbaraka kwa timu yote ya City Cobra TV, kwa kuanzia kwake chairperson wa City Cobra TV Jabless Strong, big manager wa City Cobra TV Sharif Musichoke, na kutakia na wewe Idi Mbaraka, pasina kumsahau Sarah Queen the Boss Lady, wote nawatakia Idi Mbaraka njema. Watazamaji wapendwa, leo ndiyo sherehe kubwa ya Idi al-Fitri. Ni Idi ambayo Waislamu wanasherekea sababu wanatoka ndani ya aswaumu siku 30. Na tutauliza baadhi ya Waislamu na baadhi ya mashekh kwa nini inaitwa Idi al-Fitri. Kwa hiyo hapa kwetu Chakatu iliweza sherekewa katika njia tofauti. Tuliangalia Waislamu walikuwa wanatoka ndani ya zone ya Abwiriza Andolelire, wengine walitoka Bwiriza Chamagabo, wengine walitoka ndani ya zone ya Buliti, na Waislamu wote wa Itambabiniga waliweza kusherekea kwa pamoja hii sikukuu kubwa ya Laidi. Ndugu zangu ni Waislamu na ndugu zangu watazamaji watukufu, tunasema tena Muislamu hasherekee ndani ya haramu, Muislamu anasherekea ndani ya halali. Tunasema Idi Mbaraka kwake Mama Sauda Koho, Papa Masudi, familia kubwa yako yote naitakia Idi Mbaraka, Dr. Yakubu na Mama Sauda, Sauda Koho, vile vile Asiati Masudi, Anifa Masudi na Mzee Abdul Malik Masudi, nyote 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 nawatakia Idi Mbaraka, pasina kumsahau Miriam wa Ahmad mke wake na familia kubwa ya Idrisa. Leo ni siku ya sherehe, nitarudi tena nyuma baadaye kutakia wengine watazamaji Idi Mbaraka na Idil Fitri njema. Msio wenye kuondoka hapa kwenye TV yenu, kipindi kinaanza. Ilikuwa ni mimi mtangazaji wenu, nitakuwa kwenye microphone Alain Idrisa Le Padre, na nyuma ya makamera utakuwa naye GB aka Jabless Strong. Kama unapendelea kipindi hiki basi utabaki ufuatilie chonjo namna gani Bukere tulisherekea sikukuu kubwa ya Laidi ya mwaka 2023. Karibu basi twende msikitini tuangalie ni nini ilipitikana ndani. Twende basi.
Na malipo ni mengi kama swala za sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani ambaye kwamba tayari umepita, mimi na wewe tulifanya kiasi gani? Kwa sababu tunaambiwa atakayefanya kitendo cha sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani malipo yake kama faradha, mwezi wa kuzidishiwa. Ni mwezi fadhila ni nyingi sana. Tunaenda kuta ndani ya mwezi Ramadhani misikiti zote zinapata Waislamu kwa wingi, yaani ni miezi wa misikiti. Leo msikiti unaenda kubaki yatima, unaenda kubaki wa huruma, unaenda kubaki wa watu wa kuhesabu tu. Waislamu, mwezi Ramadhani mna fadhila nyingi sana. Tulijaliwa neema ya uhai, ukatukuta tuko hai, tukajaliwa kuwa na afya, tukajaliwa kuwa na akili, lakini vyenye tunakumbushia kama mimi na wewe litupitia hivi patupu. Siku kama ya Idi ni faino ya maghfira Waislamu. Atakayejua aliteleza kwa kukosea tu, kwa kusahau, adumishe leo maghfira. Kwa sababu gani? Tunaweza tukafanya makosa pasina kujua. Hii mwezi wa Ramadhani tukachezea. Sasa namna unakuisha, siku ya leo ni kujuta. Siku ya leo sio furaha tu, namna tunaweza tukafurahi, kila mtu anafurahi kwa sababu alipata kiriski, alipata nguo, lakini furaha sio hiyo. Furaha ya leo inachangana na mambo mawili, yaani ni furaha alafu ndani yake mna huzuni, huzuni ambayo kwamba imo katika siku ya leo. Ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanaenda kupigwa na msiba. Na ni msiba gani? Siku ya leo shetani alayhi lana anafunguliwa kwa ile retari ya masiku ambayo kwamba kwa kumshawishi huyu Muislamu, kwa sababu yuko katika funga. Leo wengi wetu tunaenda kuchafukana. Hiyo ni msiba katika ummati Muhammad, ni msiba mkubwa huo, kwa sababu misikiti inaenda baki yatima. Hizo mambo za halali tunapunguza, mambo za haramu tunaenda halalisha.
Shetani alayhi laana kwetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ilikuwa kushukuru katika neema za Allah ambaye kwamba anatutilia, tukaguzia neema kidogo tu, tukaguzia uhai na afya na kudiriki mwezi wa Ramadhani, na tukawa tuko na akili zetu timamu. Alafu tujichunguze ikiwa tulitoka patupu na tuna akili timamu kwa mwezi wa kuzidishiwa kama huu, eske nani mwenyewe kuna ile wakati ya kujua atafika mwezi mwingine wa Ramadhani?
Na kamera.
Waislamu, tunakwenda haraka haraka kufuatana na muda, hatuviseme eti kwa sababu ni mapya, tunayasema kwa kuwakumbushia, kwa sababu asili ya mwanadamu ni mtu mwenye kusahau sahau. Kama haukuweza kupata yale ambayo kwamba tunasema ndani ya mwezi Ramadhani, tunaingia katika mwezi wa Shawwal ambaye kwamba ingali ibada zimo ndani yake, ibada ambayo kwamba inapatikana ndani ya Shawwal. Tunaambiwa kwa ya kwamba
Nga mumaseka seka nitumukusaliaga Juma ba angu kubane bekwete nga nkubiba.
Fikisha mwisho ya Allah, tunakuomba yale yote ambayo kwamba tulikosea ndani ya Allah tusamehe. Ya Allah, tulianza Ramadhani tukaianza mwanzo mpaka mwisho, tunakuomba wasamehe wale ambao kwamba waligafilika pasina kujua. Ya Allah, ndani ya Ramadhani kila kitu kilikuwa kepesi, tunakuomba tuwezeshe mepesi katika miezi mingine. Ya Allah, katika mwezi wa Ramadhani ulituwezesha tukazidiriki tukafanya ibada zako, utuwezeshe tufanye ibada katika miezi mingine. Ya Allah, katika mwezi Ramadhani ulituwezesha tukasameheana. Ya Allah, zile makosa usituwezeshe tukazirudisha tena katika mafikiri. Ya Allah, katika mwezi wa Ramadhani ulikuwa mwezi wa baraka zaidi, tunakuomba tuwezeshe miezi zingine vile ziwe za baraka. Ya Allah, tunakuomba ndani ya mwezi Ramadhani ulitujalia wenye kuwa wagonjwa polepole wakiendelea na saumu, katika miezi zingine uwaponye kabisa waendelee na ibada zako. Tukizitaka rehema na amani zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wa aqimis salat. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee, mnasemaje kutokana na sikukuu kubwa ya leo?
Alhamdulillah, Allah amelinda Waislamu, tunawapongeza, wametoka kwenye mwezi wa Ramadhani Leo ni siku ya Eid. Tunashukuru alhamdulillah, Waislamu walikuwa wamejaa, Allah akafanya neema yake, mvua imenyesha, na pia Waislamu wameshafinya mcheli. Kwa hivyo ni hali ya kufurahi siku ya leo, ni siku ya Eid. Pia mimi mwenyewe ninaitwa Eid, so ni siku yangu, alhamdulillah.
Naam, zaidi. Sasa acha tumuulize Sheikh, kwa nini wanaita hii Idi Idil Fitri?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na hii jambo nadhani imeulizwa sana, lakini kwa kifupi maana hii fitri kawaida inakuwa katika siku za kawaida inakuwa ni chakula ya asubuhi, lakini wakati tunafika katika shahru Ramadhan inakuwa sasa ile magharibi ndio inaitwa make inakuja tu futari, na ile futari inakuja ni kile chakula ambacho unachokitanguliza katika mdomo wako. Sasa inapofika siku ya kukamilisha make mwezi mtukufu wa Ramadhani umeisha, ndo watu ile sherehe imeitwa Idul Fitri, maana Idi ya kufuturu. Kwa kifupi ndo hayo, na tunawatakia Waislamu wote kwa ujumla wenyewe wanapatikana eneo hii na wenyewe wanapatikana ulimwengu mzima, kwa sababu ni siku ya Waislamu, siku ya furaha katika siku ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea. Kama ni Waislamu tuna siku zetu mbili sikukuu, maana Idul Udhiya na Idul Fitri. Tunashukuru na tunawatakia Waislamu wote kwa ujumla kwa mara nyingine Idul Mubarak.
Takabalallah. Sasa Sheikh, tumesikia leo kiongozi ya kwamba kuna baadhi ya mamisikiti ambazo zinazunguruka eneo ya Bukere zilikuwa salia hapa kwetu Bukere. Ni kwa nini mlikamata hiyo decision ya vile?
Naam, katika uzuri wa Uislamu ni kushirikiana. Uislamu ni amani. Kwa hivyo kwa kushirikiana kama kawaida, huu ni mzigiti mkubwa ambayo inazaa hii mzigiti yote 11 tangu mwaka wa 1992. Kwa hivyo ilitubidi, hii ni maamuzi yenye ilitokana na ushauri wa mashehe kutokana na umoja yenye tunataka kuzindua au kurudisha, kwa sababu umoja ilikuwa imezorota. So tukaamua mizigiti katika kampu mzima tumesali fasi tatu peke yake. Mizigiti yote ya Tauhidi, Salama na Chamagabo yote imesali hapa kwa salama. Alafu mzigiti ya Sweswe Nur National, Sweswe Takwa na Kabarogota zimesali pale Sweswe. Alafu mizigiti ya Mkondo, Kabarogota zote zimesali vya Bakora. Alhamdulillah, hivyo ndio vile tunataka kujenga na kubuni Uislamu irudi kwa umoja.
Naam, acha tuanze na imamu ambaye ndiye imamu wa msikiti Salama. Message gani ambayo unaweza ukawapatia Waislamu wote kwa sekunde chache Waislamu walipo ulimwengu mzima kutokana na sikukuu kubwa ya Eid?
Message ambayo tunaweza nikamalizia ni kwa kuwa hii siku ya Idi imekutanika kwamba imekutanika na siku tukufu ya Ijumaa, maana siku ya mkusanyiko wa Waislamu ulimwengu mzima. Sasa hivi tunasherekea maana Idi mbili katika mwezi huyu wa Shahru Ramadhani ambao umemalizika, hivi tuko katika maana Shawwal. Sasa message ambayo tuna na maana inayowaambia Waislamu basi wazidishe ibada, kwa kuwa Ramadhani hii ionekane kwamba imetuachia ule ucha Mungu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani. Maana malengo ya hii saumu ambayo tulikuwa tumejitahidi kwa kufanya mazuri yote na kujiweka mbali na mabaya, maana tuzidishe ili tuweze kuona kwamba ndiyo Ramadhani imetuachia ucha Mungu. Hiyo ndio message naweza nikawachia Waislamu, maana isionekane kwamba Ramadhani maana ni Mungu ni mwezi kama miezi ingine, na make ibada ziko katika make ingine miezi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ye yuko hai wala hana mwisho wa kumfanyia ibada. Wa hadha, salamu alaikum wa
Wa alaikum salam. Mzee, hauna hata message fulani juu ya Eid kwa dakika moja ama sekunde 30?
Na message tu, Waislamu washerekee, lakini kwa kutii Mwenyezi Mungu, pia watii na sheria za serikali, wasiende mbali na sheria za serikali. Kama mwanasheria, ile ndio naweza nikawashauri, kwa sababu wasikuje wakapatikana kesho wanashikwa na polisi kwa sababu ya kusherekea vibaya. Ile tu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Idi Mubaraka. Tunasema Waislamu tulikuwa ni ngambo ya wanaume, acha tuwaulize wakina mama. Tuangalie kama wamama nao wanasema la Eid ilikuwa namna gani. Asalamu alaykum mama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Vipi mamangu?
Tuko salama.
Idi Mubaraka kwanza.
Fadhilillahi taala.
Mbona mimi unapendeza leo?
Naam, naam, Shukran kabisa.
Unapendeza kabisa. Siku ya leo ya Eid unajisikia namna gani?
Nasikia vizuri sana, alhamdulillah rabbil alamin kutufikisha kwa Idi.
Tunashukuru sana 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 sana.
Sasa message gani ambayo unaweza kuwa nayo kuwapatia wamama wa Kiislamu siku ya leo, sikukuu kubwa ya Eid ambayo iko wanakufuata sasa ku City Cobra TV?
Nawapatia message maendelee na ile saumu gizi imeisha, maendelee na ile tu gizi tulikuwa kwa mwezi wa Ramadhani, basi toke pale kwenye walikuwa bapate imani tu mpaka yom alkiyama, basi kutoa basi aache kukuwa na enda enda njia mbaya na njia yenyewe sio halali, maendelee na uhaki yenyewe iko giza la Bwana Mungu anapenda.
Ndio. Naam, mamangu.
Nashukuru sana pa salamu.
Unaweza kuwa na mtu mmoja wala wawili wa kutakia Idi Mbaraka njema sasa hii, mimi natakia Idi Mbaraka fulani mwiko na kufuata sasa ku channel yetu ya City Cobra TV.
Naam. Nawatakia Idi njema, nawatakia heri, nawatakia assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Useme jina, unatakia nani?
Nawatakia nyinyi wote watoto wangu, natakia Yakubu Idi njema, natakia Toma Idi njema, natakia Baba Mbaraka Idi njema, nawatakia wote wote na watoto wote wape salamu, Barema, Bazakia, Baasrafu, na Yazara wote mubatukulie Idi njema.
Naam. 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 Amina.
Salamu.
Mama tunashukuru. Wa alaikum salam. Watazamaji wapendwa, ilikuwa ni maoni fulani fulani ya Waislamu na viongozi wa Chakatu kutokana na sikukuu kubwa ya leo, na msiondoke, tunatafuta kutembea kuma nyumba fulani fulani za Waislamu ili tuangalie namna gani Laidi ilisherehekewa hapa kwetu Chakatu. Kipindi hakiyaisha, usiondoke kwenye television yako. Kwenye microphone ni Alain Idrissa Lepad, nyuma ya makamera ni 9GB, yani Jabless Strong. Watazamaji wapendwa, baada ya kuwahoji wanaume na baadhi ya wanawake, inakuwa muda sasa ya kuhoji baadhi ya mwingine mwanamke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaweza jitambulisha kwa watazamaji wa kufahamu kwa majina na kuita nani?
Kwa majina naitwa Awa Timamu, niko mama chairperson wa Masjid Tauhid.
Mama chairperson wa Masjidi Tauhidi. Leo ni siku gani ndani ya umma?
Leo ni sikukuu ya Eid al-Fitri kwa Waislamu wote wa dunia mzima.
Sasa kwa nini inaitwa Idil Fitri?
Inaitwa Eid al-Fitri sababu ni siku ya kufuturu kwa Waislamu wote ambao walikuwa wanafunga katika mwezi wa Ramadhani. Sasa leo ni siku ya kufungua. Sasa wafuturu tu ndio tutafuturu siku ya leo tunafungua.
Naam. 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 Sasa na message gani wewe kama mama chairperson unaweza kuambia wanawake wote na Waislamu wote ambao walipo ulimwenguni mzima wako wanakufuata kwa muda kama na huu?
Kwa muda kama na huu naweza kuwaambia kwanza Eid Mubarak kwa Waislamu wote, wamama wote.
Naam.
Unajua wamama ni wale ambao wanasema kila mara ukimfunza mwanamke unakuwa kama vile unafunza dunia nzima, sababu wao ndio wametuzaa.
Naam. Naam.
Yani sisi ndio tunazaa wanaume na tunazaa vile vile wanawake.
Naam. Naam.
Na napendelea kuwafikishia message ya kusema kwamba tuwe na upendo.
Naam.
Hiyo solidarite yenye tunakuwa nayo ndani ya dini ya Uislamu iendelee.
Naam. Naam.
Alafu hii unyenyekevu yenye tulikuwa ndani katika mwezi wa Ramadhani tuendelee kuwa nayo baada ya mwezi wa Ramadhani, ili turekebishe tabia zetu na huenda tutapata ucha Mungu inshallah.
Naam. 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 Amina. Mama Sauda Koho, nikizani uko unasikiliza gisi mama chairperson iko nasema. Mama chairperson, unaweza kuwa na watu wawili ama wangapi unaweza kutakia Idi Mbaraka njema siku kama na leo?
Kwa siku kama na leo natakia kwanza mzazi wangu Papa Timamu Yunusu, sababu kama hauanzi kwa mzazi hakuna kyokyote kile kinaendelea.
Naam. Naam. Naam.
Alafu natakia jamaa yote, sababu Waislamu wa ulimwengu mzima ni jamaa zangu mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Idi Mubarak kwa watu wote.
Naam. Na tunasema, na mimi nasema Idi Mbaraka kwako pia.
Takabalala minna wa minkum.
Mimi naweza enda. Mama si atuko namsikia dada Hawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa Waislamu tunaendelea. Assalamu alaikum mamangu.
Malaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unakuta nani mamangu?
Abe Aisha,
Kwa jina yako nani? Aisha, leo ni siku gani mjini ya Waislamu?
leo siku ya Eid al-Fitr.
Idil Fitri. Sasa message gani ambayo mama Aisha, jina ya bibi ya Mtume, si ndio jina yako? Message gani ambayo unaweza patia Waislamu walipo ulimwengu mzima?
Napenda kupatia Waislamu wenyewe kudunia ichi ya nje, Waislamu wenzangu wenyewe walienda kutoka hapa kumizigiti ya Chaka tu ya Bukere B.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa napenda kuwasalimia na kwa kawaida wenyewe walipatia mimi kidogo, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na kugawa sadaka kwa Kwa mizikiti naleta shukrani kwao, napenda kuwasalimia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndio. Ndio. Sasa unaweza kuwa na mtu mwala yule akutakia Idi Mbaraka njema.
Muloko yangu kwa Canada mimi napenda nitikilie yeye nisitumie rasmi.
Jina yake nani?
Jina yake Aisha vile.
Jina yake Aisha naye. Naye ni Aisha bibi ya Mtume. Naye unamwambia Idi Mbaraka.
Na yeye kuna bwana yake na batoto. Yuko na juma mbili angali kwa hoteli.
Ndio. Angali kwa hoteli.
Angali kwa hoteli.
Kule kule Canada.
Tunashaongea naye na sasa tutakwenda ongea naye.
Ndio. Insha Allah. Nani mwingine utamtakia Idi Mbaraka?
Na hii chemani ya Buliti B Yerwanga iko Amerika.
Ndio.
Na mimi napenda kubwa alitoka hapa.
Yakubu.
Yakubu, Dr.
Dr. Yakubu.
Yakubu.
Babake na Sharifu.
Tena kukuichi yangu ya Canada fasi miko na nani New York, America.
Amerika. New York. Njoo kwenye uko naenda na wewe.
Na mimi napenda nisalimie ye baraka lao fiti kwa idi yote ya Waislamu wanyoko Canada.
Na wewe ndakutakia mwaka kesho Idi Mbaraka.
Na wanyoko Canada na wanyoko nani Amerika yote kila pali nyeko nje yote.
Amina. Amerika. Ndio.
Shukrani na wao, Mwenyezi Mungu asifiwe mbele ya Allah.
Amina. Mama wako kwenda Amerika.
Mie kwa Amerika.
Ndakufuata.
Basi ala tukuziwe.
Amina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, na hivi ndivyo ilisherekewa sherehe kubwa ya Idi il-Fitri, na hivi ndivyo ilisherekewa katika kama mlielewa, baada ya swala ya Idi ilikuwa ni swala ya Ijumaa, na Waislamu tayari wote walisha afurahi. Je, hii swala ya Idi baada ya kusaliwa msikitini ni hivi ndivyo ilikuwa yenye kuisha ama kuna kingine ambacho kinachoendelea? Tunaangalia timu kubwa ya Matali inayoongozwa na Majidu Dasinia pamoja na wengine wote wako wanajiandaa gisi ya kuweza kupiga Matali na kuwafurahisha baadhi ya Waislamu. Mimi nasema tena ashukrani sababu bado mnatupenda. Mama Sauda Koho, Sauda Masudi, pasina kusahau Asiati Beauty, Sharif Musichoke. Hii ni Idi Mbaraka kwenu nyonyote. Acha tuendelee na Jabless Strong akituonesha sababu Jabless ndiyo licho ya chaka. Basi usiondoke, acha tuendelee.
Haiko banyabusha bale. Ni nini tunabayua watoto wale.
Meko mapenzi bila shida.
Sinjo. Maana TV tu ilikuwa soma mako.
Ase nako sababu sasa tarehe 12 ya mwezi wa 5. Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, leo ni Idil Mubaraka, Idil Fitri, Idi ya kufuturu. Na siku ya leo chakatu tulikuwa fasi kwa tunatembea na kamera yetu, sababu tumeshukuru Mungu kuona kamera yetu ilishapona na kameramene wetu alishakuwa vizuri, alishapona na alikuwa mgonjwa. Tunasema shukrani kwa wote ambao walimtunzisha, Mungu awabariki. Na pasina kupoteza muda, tulitembea fasi moja hivi Mubukere B. Mubukere B kuna mambo fulani ambayo tulikuta kule ndani. Kwa hiyo watazamaji wapendwa, tulitembea tunakuta kumbe kuna nafasi ambapo kutakuwa ugenini kwa Sheikh ambaye anaitwa Sheikh Yusufu. Na Sheikh Yusufu tunataka tuelewe, je, kuna ugenini ama kuna jambo gani ambayo itapatikana kwake? Na tuko naangalia Waislamu wako wanakuja moja baada ya mwingine. Na pasina kupoteza muda, nikaangalia hapa pembeni yangu kuna wazee fulani ambao wameshimama. Acha niwaulize wazee ni kitu gani ambacho kwa. Asalamu alaykum vie.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalamu alaykum vie.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee, bwana mimi leo mnapendeza pendeza. Kuko sherehe kitu gani kenye kitakuwa hapa? Nani anaweza nifasiria kati yenu wawili ni kitu gani ambacho kiko hapa?
Okay, kwa ufupi hapa kuna sherehe ya Eid al-Fitri ambayo ilitayarishwa na watoto wa Mzee Yusufu kutoka Ulaya, Jamala, Amina na Adam na mjomba wao Tofiki.
Naam.
Yaani walitayarisha hii sherehe ya leo tusherekea hapa Waislamu wote kwa ujumla wa sehemu zote, hata Wachegegwa, hata Wabyabakora, sehemu zote tukuje tukutanane hapa kwa kusherekea Eid al-Fitri.
Shefiki ni Tofik, Amina, Jamala na Adam Pro ndio ambao waliweza kuandaa hii sherehe yake.
Tofiki. Naam. Haya. Jamala, Adam, naam.
Ni kufika tu mtu anakula anatoka na jiende.
Basi alhamdulillah.
Hakuna kingine kitu ambacho kitaendelea
Hapana kabisa, mambo hakuna ingine isipokuwa ni kusherekea Eid al-Fitri.
kabisa. Sasa bwana, mimi unavala kaburu ni juu ya nini? Niko na watu wa mingi mingi wanauvala, ni unamaanisha nini?
Okay, hii ambayo unaona nyota na mwezi, hii ni saini kwanza, hii ni saini ya Uislamu.
Na uko naangalia kamera.
Alafu sasa sisi ni grupu ambayo ya Matwari hapa Chakatu, ambayo na presentinga Chakatu grupu Matwari.
Ya. Na hii matali nanjo president nani mwenye mulichanga mchango wala kuna mtu ambaye aliwasaidia kuwatengenezeshia hii uniform?
Okay, hii ni supporter kutoka kwa ndugu zetu.
Na uko unaona kamera wako wanakuona.
Ni supporter kutoka kwa ndugu zetu huko Ulaya, Amina, sponsor Amina, alafu na ndugu yetu Sharifu, mtoto wa mzee Yakubu, Jamala Alafu nao wa ndugu zetu wawili Adam na Tofiki, hiyo group ndio ina support hii group.
Naam. Ndio.
Ndio.
Sasa mzee wangu naona piga kama tadi.
Mimi sipigai matali, ila mimi niko jirani ya mzee wangu mzee Yusufu. Ni lazima kwa siku ya leo sisi wote tukuwe karibu naye kwa sababu ni kitu cha maana kwa sisi wote Waislamu kwa jumla. Hakuitisha watu hakuitisha kwa mfano kwamba ule jirani au sio jirani, huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu. En general maana yake kila mtu alijaliwa kukamata muda wa kufika pale, yani tunamkaribisha tena, karibu tena.
Amina.
Yes.
Sawa sasa mzee, unasema walialika, maana kutakuwa vya kukula hapa.
Naam. Tuseme hapa kuna kula na kunywa.
Biko wapi? Beske biko.
Viko twende nikuoneshe mfano fulani.
Unaweza tuonesha kwa biko wanaipigia. Twende basi. Tunaweza.
Naam.
Sasa mzee wangu, hapa kwao ule Amina alishaka ulewa hayo ulewaka.
Naam. Okay, bado hajaolewa.
Sasa unaona kwa mtafutia Jable sasa mo.
Okay, kwa Uislamu sio mbaya, lakini kufuatana na kwa kuelewana kwenye nyinyi wawili.
Kweli.
Naam.
Maana niambia Jable sitamchukua.
Basi inawezekana inshallah.
Na mafiga iko ngambo gani hapa?
Mafiga hapa nyumbani tu hapa.
Iko tu hapa nyumbani.
Karibu hapa.
Aki mama Sauda koho kote kwenye huko nakutakia Idi Mbaraka njema. Acha tunafika kumafiga na mimi naona wanavifinika.
Naam.
Iko sasa chakula lipigiwa. Mimi nakuta mamangu amekaa hapo kimya.
Naam.
Mamangu iko hapa Jabless Strong. Jambo mamangu.
Jambo sana papa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idi Mubaraka.
Fadhilahi taala.
Sasa mbona wewe ulikuwa unapiga chakula?
Ni mie tulipiga na kakango ule.
Ule kakangu anayapiga ule naye.
Bie sana kabisa. Ndio wanaitaka mkila mariage zote, kila kitu yeye ndio anafanyaka zile kazi.
Na shina na kwa mashina wanakuita nani tena?
Mimi wananiita Fauzia Kabuo, bibi ya Mwalimu Yusufu.
Uko bibi ya Mwalimu Yusuf. Sasa mbona uko unasema saba yira?
Si niko Muhira.
Uko muira kwe?
Niko Muhira Mnyabutembo.
Kweli kutiye. Kiabirikia. Sasa mamangu, sasa unaweza uko wa Isale. Sasa message gani ambayo utapatia Waislamu siku ya leo, siku ya Eid? Utawaambia nini? Shule siku ya kufurahi.
Siku ya kufurahi na mimi nashukuru sana kwa kufika kuidi. Tumemaliza Ramadhani mzuri sana, tunashukuru kabisa Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumemaliza kwa utaratibu. Na tuwezeshe tufike kwingine Ramadhani insha Allah.
Inshallah. Sasa na dua gani yenye nguvu ulikuwa naomba Mwenyezi Mungu mwa hii Ramadhani? Utuambie tu kadogo. Tunakuwa kama popote tunapenda tu you.
Nilikuwa naomba dua ya kujiombea mie na kuombea wazazi wangu na kuombea familia yangu.
Njoo ulikuwa nawaombea. Hakuwa naomba pepo.
Ndiyo. Najiombea mie. Kila shida yote niko kumie, kenye mimi nataka kizuri kyote nakijiombea. Kisha naombea na wazazi wangu, naombea na familia yangu.
Sawa sawa mamangu. Eske mnaweza tuonesha chakula nyewe wote sisi mlivipiga kwa wewe na kaka yako, mtuoneshe chakula mlivipiga namna gani? Msee, hii tena hii ni chakula gani?
Hiyo anaita pilau.
Pilau ya nini?
Pilau ya nyama.
Maki mle ndani mko mamisunyi.
Bamsuniko ndani.
Maki hakuna kutilia mtu supu yulu.
Hapana, hiyo na supu yake iko ndani huko original.
Sasa bwana tunaona iko mweusi mweusi, mweusi mweusi yulu ni nini?
Okay, hiyo ni rangi.
Ile ni marangi mulitia nyewe peke.
Yani rangi tumepika rangi mbili ya pilau. Kuna rangi hiyo, kuna rangi ile. Ambayo kuna wengine hawataki rangi ya kuiva sana, wengine wanataka yenye nawiva sana.
Tuone.
Alafu hiyo rangi ya kwanza, hiyo rangi nyingine, na hii pia rangi ya pili nyingine.
Na nyama mliuza ng'ombe wala?
Nyama ya ng'ombe kabisa.
Mliuza ng'ombe ya mzima mkachinja.
Hapana, tulinunua karibu nusu ya ng'ombe hivi.
Sasa mamangu, mna uhakika kama hii chakula itaisha?
Okay, tunakaribisha Waislamu wote ili chakula ipate kuisha. Yaani leo ni siku ya kula na kunywa.
Na ikakuwa ya kidogo utafanyaje? Utapiga tena?
Okay, ikiwa kwa kidogo inshallah Mwenyezi Mungu yuko na uwezo, anaweza kawezesha kwa namna yote tu tukaongeza.
Sema inshallah.
Inshallah.
Message gani utapatia Waislamu wote ambao yuko wanakufuata kwa muda kama na huu?
Okay, Waislamu nawaambia karibu huko katika kibanda huko, mkae mustarehe, msubiri kwa muda wa chakula. Tuko natayarisha kuwasevinga chakula kwa muda wa karibu karibu hapo mtapata chakula ili mpate kula na kunywa.
Ndio.
Naam.
Na mimi nasikia sasa leo kutakuwa vitu watapiga piga hapa. Kama vitu
Hapa kuna dufu ambaye hii uniform ambayo unaona hiyo group itapiga hapa twari ambayo inaita dufu maalum kuanza saa hii saa 9 hadi paka saa 3 ya usiku.
Maana leo hapa tutalala hapa leo.
Leo ni hatari kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho.
Naam.
Piga kwanza kanyimbo nani kamatari kama Maxi mutai. Kamoya tu watazamaji wasikie.
Amina, Mungu ni mugaga. Amina la, amina la. Okay, hiyo inatosha ya Sheikh.
Ile natosha.
Naam.
Idi Mubaraka Mama Sauda Koho, Idi Mubaraka Jables Strong, Idi Mubaraka Sharifu Msichoke, Idi Mubaraka Merve Kalume Grace, Idi Mubaraka Raida Biti Idrisa, Idi Mubaraka Asiati Beauty na watazamaji wote bila kumsahau Adam Pro, Idi Mubaraka kwako vile vile, Idi Mubaraka Mzee Yusufu, Idi Mubaraka kwako vile vile, Sheikh Isa Ambanza, Idi Mubaraka kwako familia Idrisa, pasina kumsahau Miriam mke wa Papa Robert akiwa USA. Nyote nawatakia Idi Mubaraka njema, pasina kumsahau Mama Zara, Mama Gigi, nasema Idi Mubaraka, bila kumsahau Cobra Dasinia, Idi Mubaraka kwenye makamera Jables Strong asema kuko watayarisha utoe tuviangalie kwanza. Watazamaji, tunamuona Kapapa la akiwa hapa. Jambo mama.
Jambo sana.
Na wewe uko Muislamu?
Mimi nakuyaomba tu kama nitaingia namna gani siye, kama mtoto wangu kuna nitamba sana Kongo.
Mimi nauliza utakula kwa hii wali?
Ikukua nitakula, lakini mtoto kuna nitombokea tu mamangu nikatalaka dini yangu.
Mamako alikatalani?
Mimi ndio nilikataa dini ya mtoto wangu. Ndio mimi naomba mniingize.
Unataka na uko Muislamu? Unataka uko Muislamu?
Hata saa hii.
Hata saa hii unaweza vala jilbabi.
Hata saa hii mimi naingia. Basi nitafanya nyuma amunipatie.
Jina yako nani kwanza?
Nilikuwa Maliki Liona, metakuwa nani Alima.
Alima? Takibir. Sasa jani wanakutaka Papala.
Vile vitatoka.
Haupendi ile jina Kapapala.
Watoto sitazoana nabo tena.
Sasa utaacha piga dwanga.
Na ile ndio mtoto Kongo kuna nichama sahi anavaa sawa ya kweli.
Jina yake nani mtoto wako?
Muhammad.
Jina yake Muhammad. Ndio jina yake. Sasa unaweza olewa na Muislamu?
Mie kuolewa hapana.
Jani usipenda uolewe. Kwani kuna wabango walikuwa sema atakuoa.
Watoto uko nasema nirudie Kongo. Tukue na sali pamoja, ile ndio vita yenye tuko nabo na baba.
Unaweza sema tu Allahu Akbar.
Wala wakbar.
Sema Allahu Akbar.
Wala wakbar.
Idi Mubarak.
Idi Mubarak.
Idi Mubarak.
Idi Mubarak.
Watazamaji wapendwa, ilikuwa hapa mama yetu ambaye anasema anapenda wampange jina ya Alima. Mama Sauda Koho pamoja na Mama Sauda Yuku, nasema nyote mumwangalie hapa, anahitaji jilbabi ili akuwe Muislamu. Asalamu alaykum mzee wangu.
Malamu salamu. Habari gani?
Kwa majina unakuita nani?
Nango Muhammad.
Wanakuita Muhammad. Maana huko majina yake na mtoto akapapala.
Hapana.
Unasema nini juu ya Idi leo?
Mimi ni Muhammad. Sasa majina yako hapana.
Mimi nasema unasema nini juu ya Idi leo?
Mimi. Basi sikia yake bien.
Sawa sawa. Watazamaji wapendwa, tuko tunaendelea, tunaona wadada wetu wapenzi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Idi Mubarak.
Idi Mubarak.
Mimi naona mnasukula masahani, itakulia yako nini?
Pilao.
Itakulia yako nini?
Pilao.
Maana leo uko pila. Leo tutafi wali ya ruta.
Ya.
Mungu awabariki kuweza kutui mulilungula juye na Mungu awabariki. Watazamaji wapendwa, leo ni Idi Mubaraka na bado tunaendelea, kila kitu kiko safi. Kuelewa hivi yenu ni danger. Mimi niti. Wa rahmatullahi barakatuh mzee.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee, unaweza angalia kamera kwa Naam, kwa majina wanakuita nani mzee?
Naitizama vizuri sana. Yusuf Paluku.
Wanakuita Papa Paluku Yusufu.
Naam.
Sasa mzee, mbona tunaangalia hapa kwenye tuko si ni nyumbani kwako?
Ni kwangu inshallah.
Sasa kitu gani ambacho umeweza kufanya na kuandalia Waislamu siku ya leo wafike kulupango yako?
Yaani ni sherehe kubwa sana ya Idi, nataka kustarehe tunywe tule kwa sherehe hiyo ya leo hiyo.
Sasa Idi, kwa nini wanaita Idil Fitri?
Idi ya kula, fitri maana yake ni kula na kunywa. Yani ulikuwa unafanya mwezi mzima haule haunywi, lakini leo sasa ni kula free mpaka usiku mzima.
Na ndio maana wewe na watoto wako pamoja mliweza kusikilizana leo mwalike Waislamu ili mfuturu.
Naam, tufuturu pamoja na Waislamu na wasio Waislamu na majirani wote pamoja.
Maana na wajirani wakafiri na wakiwa.
Wote wote, asio Muislamu, Muislamu, jirani, asio jirani, mpita njia wote.
Sasa mzee, mimi niko na kiswali moja niko naambia Waislamu wote, kama una message yoyote, una message fulani ya kuwafikishia Waislamu wote walipo ulimwenguni mzima kutokana na gisi Ramadhani ilianza na gisi naisha na ya leo siku ya Idi, wafikishia wako wanakufuata.
Naam. Nataka niwafikishie Waislamu wa ndugu zangu ulimwengu mzima, yani Ramadhani inapokwenda haikwenda na dini na baki, dini na baki. Na tabia zilizokuwa ndani ya Ramadhani zibaki zile zile, Yani Ramadhani nafundisha adabu, tabia, ibada, adhkar, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kila wakati. Nataka tubaki hapo hapo
Ndiyo mzee wangu.
ulimwengu mzima, na Mwenyezi Mungu akubali siamu yetu na akubali dua zetu na tuondolee magonjwa, atutie imani, umoja wa upendo na undugu pamoja ulimwengu mzima, aliye Muislamu na sio Muislamu, tupendane, tusaidiane, tuombeane kheri, tusameane, tuombeane dua inshallah.
Amin. Amin. Amina. Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amin. Naam. Amina.
Hayo ndio nawahusia.
Sasa mzee wangu mzee Yusufu Paluku, unaweza kuwa na watu wawili wala watatu ambao utasema majina namtakia fulani Idi Mbaraka, fulani Idi Mbaraka mwenyeko na kufuata sai kwa chano yetu.
Na si watu ni wengi sana, lakini nawatakia watoto wangu kwanza walio nje, nawatakia Waislamu wangu wote hapa Kyaka Uganda nzima, majirani zangu, Idi njema ya amani na salama.
Naam. Naam. Ndiyo. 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 Amina.
Amina, mpaka siku ya mwisho tuwe pamoja na umoja huu usikuishe mpaka mwisho.
Ndiyo. Mzee bwana, mimi naona nyuma yangu huko watu wenye viko na vitu vinakia fani nini hapa?
Naam. Hao pia ni watoto wa mji huu, wanasherehekea na wajirani na majamaa na wageni na wasio wageni wote kufurahisha Idi ya leo ya kula na kunywa.
Wanasherehekea. Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo kazi yao, ndio hiyo baba.
Mzee tunakushukuru, bado tungali tuna wewe. Mimi nakutakia kwanza Idi Mbaraka na wewe.
Mashallah, wa Idi Mubarak fadilatillahi taala.
Naam.
Barakallahu fika wa fikum ajmain.
Amin. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waislamu na watazamaji wa City Cobra ambao wasiokuwa Waislamu lakini wako wanapenda wajue kama mpangilio unaenda namna gani. Acha tena nimtakie tena Idi Mbaraka Mama Sauda Koho, pasina kumsahau Asiati Masudi na timu kubwa Matali. Asalamu alaikum wazee.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hapana, mko mimi naona mko na mavitu mikono lakini mnajibia salamu sasa wenye leo haiko siku ya sherehe. Mimi napenda hii microphone ndaitia hapa lakini sauti yenu ishinde microphone yangu sauti. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa mimi naona mko na madufu, kwa nini? Nani atajibia kuswali yangu kati yenu? Kiongozi huyu? Unaweza kuwa na swali kidogo utaniambia kwa nini leo mlipenda mpige matali?
Leo nafikiri tunasherekea Idi al-Adha, Idi al-Fitri.
Yeah.
Ndio naona dufu hizi zimezunguka.
Ndiyo.
Leo ni siku kubwa ya kumaliza mwezi Ramadhani. Tunashukuru sana kwa kumaliza mwezi Ramadhani.
Sasa mzee, hii wewe ulianza hivi wakati gani?
Ni kupiga matali.
Kupiga matali.
Nilianza na niko na miaka kama 7 ama 8.
Na hiyo unapiga jino nini?
Hii wanaita mchangano.
Mchangano. Mzee, na wewe ulianza na miaka gani?
Mimi nilianza niko na miaka 9.
Miaka 9. Hii wanaita nini matali?
Naye ni mchangano ya kunyorosa, mchangano ya rafiki yangu huyu.
Maana huyu na yeye anafanya kisha unakuwa unanyorosa.
Tena kizuri ni mazina, ni majidu na mimi niko majidu.
Nyote mko wa majitu.
Merci.
Sawa. Sasa mzee, yeye ni senior, yeye ni teacher. Sasa hii na wewe ulianza piga matali wako miaka ngapi?
Mimi nilianza piga mataya niko miaka 5.
Angalia kamera basi. Miaka 5. Na hiyo unapiga wanaita nini?
Mchako.
Kuko mchanganyo na mchako na
Mchako na maruwasi.
Sasa hii wewe unipigaka juu ife nini?
Hii ni ya kunani ya kuchanga pale, kuchanga inafuatanaka na mchangano. Ndio inatananiki, inaterezesaka mchangano mzuri.
Nachanganyaka na mchanganyo. Sasa mzee, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa kwa majina unakuita nani?
Mimi wanaita Bakari Juma wala Aididi.
Juma. Sasa Aididi. Aididi, hiyo unaanza piga matali kwa miaka ngapi?
Hii ni marawasi na naweka miaka 5. Hii marawasi.
Injo jino nini? Kazi yao ni nini?
Hii ndeka marawasi ninafuata mdundo kidogo ninachanga.
Inaliaka wewe.
Nina sauti kidogo nasikia inanyosa hapa kwa saa kweli.
Mzee, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Unaweza ambia watazamaji jina lako?
Jina yangu ni Muhammad bin Abdullahi.
Ulianza kupiga matali kwa miaka ngapi?
Na niko na miaka 7.
Uko na miaka 7. Uko bin Abdullahi.
Bin Abdullahi.
Na uko petit.
Na niko mtoto. Hii ni rika wanaita marwasi.
Banaita Marwasi.
Lakini rika kwa lugha ya Kiarabu.
Rika.
Matali lugha ya Kiswahili.
Ndiyo. Rika. Njoo mimi nasema mbona wanasema kama mataji hapo nani Rika? Jino nini Marwasi?
Hii ni marwasi.
Ai, sasa eske mnaweza mshichangane msiimbe lakini mpige tu karitke kabiti mwa hivi watazamaji wetu waone kama ni kweli mnavifahamu vizuri. Mtunaweza anza basi mpige karitme kamoya tunye peke mnake mtatupigie.
Mudundo.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unakuita nani?
Ahmad bin Siraj.
Banakuita Ahmad bin Siani. Sasa kwa majina hii wanaita nani?
Hii ni maruasi kidogo yanakuwa hii kazi ni reserve ya ile maruasi ya kabambi ile maana yake ule akitoka unaingia na hii.
Marwasi kidogo. Na kazi yao ni nini? Una reserve.
Yeah.
Sasa acha basi tusikilize basi mudundo gisi vitakuwa vinafanya. Acha tusikie kadogo tu sekonde moja, sekonde mbili. Watazamaji wasikie vizuri. Kamata hii. Kamata zote mbili.
Alifu
Zote mbili.
alifu naam, hivi pamoja. Alifu salu ala nabi habibu rasulil kirami.
Ala nabi habibu rasulil qirami alif salu ala nabi habibu rasulil qirami qalu ya wa لا ما محب لكم الله ومعي ووفا الله زمان من كان أشرف الله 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 لا إله إلا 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 الله.
Allah jameni silamu wachani kasengenyo. Allah Allah jameni silamu wachani kasengenyo. Wachani madharau swaleni swala toweni zaka ya Rabbi tupate lijana Allah. Allah jameni silamu wachani kasengenyo. Wachani madharau swaleni swala toweni zaka ya Rabbi tupate lijana Allah. Allah Allah toweni zaka Allah swaleni swala ya Rabbi Allah toweni zaka ya Rabbi toweni zaka ya Rabbi Allah toweni zaka ya Rabbi.
Salu ya Allah. Allah hayu ya alfadhili wa sadake almalima salu ya Allah, salu ya la ya Allah sadake ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, Mola twakuomba. Allah ya Rabbana, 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 ya Rabbana twakuomba, Rabbana twakuomba, Rabbana twakuomba, Rabbana twakuomba, Rabbana twakuomba, Ya Rabbana twakuomba, twakuomba maghfira, kuomba maghfira. Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, Mola twakuomba.
Watazamaji wapendwa, na ni hivi ndivyo ilivyosherekewa sherehe ya Idi el-Fitri hapa kwetu Chakatu. Tunashukuru sana familia ya Mzee Yusuf ikiushirikiana na familia ya Dr. Yukubu ili kufurahisha Waislamu nafasi ambapo walitokea. Hii ilikuwa ni kipindi chenu ambacho mnakipenda ukifuatilia mara kwa mara, yani Lisolo ya Chaka. Na ndani ya Lisolo ya Chaka leo tulikuwa tunawafanyia samani, ilikuwa ni kipindi mkipendacho kinaitwa Chaka Tukumbushane. Na ndani ya kipindi Chaka Tukumbushane tulikuwa tunawaonesha gisi Chakatu nako nani Eid el-Fitri ya mwaka 2023 iliweza kusherehekewa. Watazamaji wapendwa, ninawatakia nyote Eid el-Fitri njema. Acha tena nimtakie Eid el-Fitri njema kwa mara nyingine familia yangu yote iliyopo ulimwengu mzima, pasina kumsahau vile vile mama Sauda Koho pamoja na papa Masudi, pasina kumsahau Sheikh Masudi Likoke, mama Adija vile vile, wote ambao wanapendelea kuifata City Cobra TV, Giselle Musirwa, pasina kumsahau Mauka Moses, vile vile nawatakia Eid el-Fitri njema nyote ambapo muliopo, Asiati Beauty, Anifa Masudi, Abdul Malik Masudi, familia kubwa Miriam binti Robert, Jabless Strong. Tutakutana tena kwa kipindi chengine ili tuweze kuwafurahisha. City Cobra TV, televizio ya kwetu. City Cobra TV ndiyo yenyewe.